Mliokuwa nao nyinyi. Tunatumia simu hapa wote, smartphone, si ndio? Hivi tunazitumiaje hizo simu zenu? Mimi nimewaambia hapa tunapiga story. Tunatumiaje hizo simu? Hata tunapotumia simu hatujui. Kuanzia asubuhi umeamka mpaka unalala, unasikiliza nini, unaangalia nini kwenye simu yako? Manini? Masomo. Ukhti, mbona wananidanganya hawa? Kuna sehemu zingine zile hampiti nyie. Hebu tuangalie teknolojia. Ndio imetuletea hivyo vitu, si ndio? Masimu, TV, mambo mengi tu yamekuja. Lakini katika Uislamu ina hasara na faida. Ina hasara na faida zake. Na mwanamke wa Kiislamu anaweza kupata faida kupitia teknolojia na anaweza kupata hasara. Tukiachana na hasara ya kidunia ambayo kwa nyinyi wasomi mnatakiwa pia kujitafakari sana na kuangalia kile unachokisomea hakitakuletea athari baadaye. Na maanisha hivi, teknolojia ni nzuri, lakini pia ina athari na ina madhara pia. Tunaona namna ambavyo watu wengi wamepoteza ajira. Tunaelewana? Zamani hata mahospitalini kulikuwa na watu wameajiliwa kwa ajili ya kuhifadhi tu mafaili yale, kupeleka, kurudisha, kuhifadhi. La mwaka gani anaenda anatafuta. Sasa hivi hapo hayo mambo wamepoteza ajira, eh? Lakini kuna hoteli sasa hizi kuna maroboti wanahudumia watu, wanaanza kupoteza ajira. Lakini tukiangalia zamani watu walikuwa wakisoma sana magazeti, sasa hizi mitandao ya kijamii imeua kabisa, hakuna. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo ina faida na hasara pia ipo. Kuna ambao wamesomea hizo vitu wamepoteza muda na gharama pia. Kwa hiyo hili pia likae kichwani mwenu. Unapolisomea jambo litafakuri vizuri, usiangalie leo, tazama kesho. Na kama alivyosema Ukti, nadhani nimemkutia akisema uliunganisha kwa Mola wako hilo jambo unalolisomea, utakwenda kulifanyia kazi namna gani, namna Allah alivyokuongoza. Na usiangalie tu dunia ukaenda kwa matamanio ya kidunia, hapana. Mwanamke anaweza akapata faida kupitia teknolojia kwa mambo kadhaa, kuturahisishia mambo. Sasa hivi unaweza ukasoma hata Qur'ani kwenye simu yako, unaweza ukapata mawaidha. Imerahisisha vitu na imepunguza pia muda. Ile kutoka ndani ukafata vitu kwa muda mrefu, unaweza kupata vitu ukiwa pale pale nyumbani kwako bila kutoka. Wakati mwingine hata wanawake ambao hawajui kupika pia wanajua kupika kupitia huko huko. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo tunajifunza, tunayapata. Lengo langu mimi ni nini ninapoenda? Pointi yangu kubwa ilipo, teknolojia ndio imeleta haya mambo ya masimu na matv na manini, si ndivyo? Ndani ya haya masimu na matv, jamani, mimi mtanivumilia kidogo, mnaweza pengine mkaona nimesimama, ndio nilivyo, nizoe, sawa eh? Inategemea na nini nazungumza na niko kwenye hali gani. Imetuletea hivyo vitu, na ndani ya hivyo vitu kuna kitu kinaitwa media, ndani yake kuna kitu kinaitwa entertainment. Hapa ndo nilipotaka mimi kupazungumza burudani. Kama kuna sehemu ambayo Ibilisi ameweka mzizi wake vizuri, ameweka na kiti amekaa, basi hapa. Na hapa kwenye burudani hapa kuna vitu hivi vitatu ambavyo vimeshikilia kweli kweli: mpira, mziki, movie.
Lazima. Hapa ndipo ambapo panatunyima muda wa ibada. Hapa hapa panatunyima kabisa muda wa kufanya ibada, panatumaliza. Tena mbaya zaidi, sasa hivi panamaliza mpaka watoto wadogo. Watoto wadogo kabisa wa miaka 9. Nilishawahi kwenda kuzungumza na watoto wadogo, anakuambia mimi nikikaa kwenye TV anaangalia movie mpaka saa 8. Kuna mmoja akasema mimi kuna siku nimeangalia hadi asubuhi, alafu ndo anavaa uniform anaenda zake shule hadi asubuhi. Mkifika mnaelewa, nasinzia darasani. Anaelewa nini? Hasara kwa mzazi, lakini hakutimiza lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi kama kuna sehemu ambayo ameitumia kutupumbaza, basi ni hapa kwenye entertainment. Ametupumbaza, ametupumbaza, akatupumbaza tena. Na kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametuambia kuwa dunia ni pumbao na mchezo. Ukisikia dunia ni pumbao na mchezo, pumbao ni kwamba tumepumbaa sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna lengo ambalo ametutuma tuje tulifanye hapa, kuna kazi maalum tulokuja kuifanya hapa. Haya yote yalobaki ni ziada. Lakini baada ya kufika hapa sisi tumepumbazika. Tunashangaa magari mazuri, majumba mazuri, umaarufu, vyote tunashangaa, kapendeza, nguo nzuri, naona tamani. Hii ndio fashion sasa hivi. Yaani umesahau lengo. Ndio kazi yake Ibilisi. Na sehemu anazozitumia ni hizi tatu nilizozisema. Na ukiziangalia hizi sehemu ndizo zenye mashabiki wengi. Kwenye mpira kuna mashabiki wengi dunia nzima. Kwenye mziki mashabiki ni wengi dunia nzima, mpaka kwenye movie. Ibilisi anatumia hiyo ni fursa, kwa sababu sehemu aliyopo mtu maarufu ambaye anafanya yale yasiyomfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ibilisi pale uwaga anakunywa soda, anatulia kabisa, anajua nimepata msaidizi katika kazi yangu. Kwa sababu anaingia studio mtu mmoja tu, anarekodi nyimbo yake, akimaliza inasambaa dunia nzima. Dunia nzima mtaisikia. Kama katukana na dunia wote, wote wanaofuatisha wote watatukana. Hajasaidiwa kazi Ibilisi? Hajasaidiwa kushawishi watu? Sasa kama hiyo ataachaje kuipenda? Ataachaje kumpenda mwanamuziki ikiwa anamsaidia kazi yake ya kupotosha jamii, ya kufanya mtu akaenda uchi, ya kufanya mtu akaacha kufanya adhkari akaanza kuimba? Hatufanyi adhkari, tunaimba. Tena tunakariri kama tumeandika sisi. Adhkari zipo miaka dahari na dahari, lakini mtu anaweza kawa anazijua mbili au tatu, lakini nyimbo kila inayotoka iko kichwani. Namna ambavyo Ibilisi anaipenda hiyo sehemu, anasaidiwa sana kazi yake, wala hapati shida. Tunaambiwa Ibilisi anakupitia mbele, nyuma, kushoto, kulia. Alishaahidi. Qur'ani si inasema? Kwani tunadhani kuwa kutupitia huko ni kwamba atakuja mbele hivi muone, kisha atarudi huku, huyu huku huyu, huyu hapa huyu, atakuja hivyo? Hapana. We ukiona unashabikia mziki ndo kashakupitia, unashabikia movie kashakupitia, unashabikia sijui mpira, kwa sababu mpira si kitu kibaya, lakini kuna kitu kibaya ndani yake kipo pale, kibaya sana, ambacho Mwenyezi Mungu hakimfurahishi. Si tunakijua ama hatukijui? Subhanallah, hatujui kwenye mpira jamani kuna nini ambacho ni kibaya kwenye Uislamu kimekatazwa. Ni nini? Ha? Ha? Mnaniangusha bwana, haiwezekani. Ha? Yes, kamari. Unakuta mpaka mtoto mdogo amevaa jezi ina kamari.
Unamvesha, una promote. Mimi jamani naongea ukweli eh? Naongea kwa ajili ya Allah eh? Kwa hiyo sina tabia ya kuogopa kuongea midhali namfurahisha Mola wangu. Huyo pekee ndio ninayemnyenyekea mimi. Kamari. Lakini mtu muda wa swala ndio muda wa mpira kwenda kupromoti na kamari ndio anachokikimbilia yeye. Swala imewekwa pembeni. Na ukiangalia asilimia kubwa mida ya mipira ni muda wa swala. Iwe saa 10, iwe saa 12. Mpira unaanza saa 12, unaswali saa ngapi magharibi? Ha? Mpira unaanza saa 2 usiku, unaswali saa ngapi isha? Kwanza hata hiyo ukisema umeswali ndugu yangu ndio yani haraka haraka unakimbizana kana kwamba hujui lile unalolifanya wewe ndio mwenye shida, sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hana shida. Anaabudiwa mpaka anaabudiwa tena, anaabudiwa na kila kiumbe. Mpaka miti inamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hana shida. Sisi ndio wenye shida. Sisi ndio tunaotakiwa kujipendekeza. Ndio maana hata hiyo sura yenyewe, surati Fatiha ambayo unaisoma, ambayo huna swala bila kusoma sura hiyo, ukitafsiri maneno yake unajiona kabisa wewe ndio unayeomba, sio yeye. Wewe ndio tunakuomba, wewe ndio tunakuomba msaada, niongoze kwenye njia iliyonyoka. Wewe si ndio unaomba kuongozwa kwenye njia iliyonyoka, lakini ndio unafanya haraka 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 kwa sababu unawahi nini? Kuangalia mpira. Unawahi nini? Tamthilia yako ndio inaanza. Hadi tamthilia zenyewe zimekaa mida ya swala. Ndiyo. Muda wa kusoma Qur'ani unaangalia tamthilia. Muda wa kufanya adhkari wewe ndio unaimba. Yaani ule wimbo unaoimba ule, ungekuwa unahifadhi Qur'ani, unasoma Qur'ani. Na si kwamba hatujui lengo lililotuleta, ila sisi ni wakaidi. Kwa hiyo tunamuona namna ambavyo Ibilisi anaipenda hiyo sehemu eh? Tumeona hiyo sehemu anavyoipenda. Inamsaidia sana sana sana. Yaani kipaumbele chetu sisi kimekuwa ni burudani na sio ibada. Unajikuta mtu anajipunja mpaka muda wa kulala. Muda wa kulala mtu anajipunja, anashindwa kupumzika. Unashindwa hata kukaa ukafikiria maisha yako. Ukafikiria hata masomo yako. Kachukua muda mpaka kachukua tena. Alianza kuchukua muda kwenye ma TV huko. Si ndio alikuanza huko? We, kasema kwenye TV hapa panitoshi. Mpaka waende makazini, waende mashuleni, waende wapi warudi. Mimi nataka nichukue muda wao wote, yani hao wasimkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kidogo. Sasa hivi katuchukua kwenye simu sasa. Simu tuko nazo muda wote. Huko sasa. Ndio maana nikawauliza swali langu la kwanza, simu zetu tunazitumiaje? Tumeambiwa tutaulizwa kila neema tuliyopewa. Mpaka hiyo simu yako utaulizwa uliitumia vipi? Ulikuwa unatazama nini kwenye simu yako? Ulikuwa unasikiliza nini hayo masikio uliopewa? Wewe ambaye unasikia, kuna mwanadamu mwenzio hasikii wala hajui sauti, haoni wala hajui hata nyumba ikoje, rangi ikoje, nguo imekaa vipi, hajui, haoni, anasikia tu bluu, kijani, nyekundu. Wewe ambaye unaona, ulikuwa unaangalia nini? Macho yako yalikuwa yanaangalia nini? Utaulizwa. Vipi tumejiandaa? Wengine tunakosa mpaka muda wa kusaidia shughuli za nyumbani, hatuna. Ni bize na TV, simu zetu. Yaani hata kusaidia tu pale nyumbani ukirudi, muda huo pia huna. Na hata sisi wa mama watu wazima, sisi majumbani kwetu tunashindwa mpaka kufanya shughuli hata za kufanya familia zetu zikakaa vizuri. Tuko bize na masimu. Simu ukishika nakwambia masaa matatu manne hujatoka hapo. Nini unaangalia? Unasoma Qur'ani eh? Hapana. Ehe. Unasikiliza mawaidha? Ah ah. Nini kumbe? Niko Instagram. Unaangalia nini? Fulani kamwacha fulani, sasa hivi yuko na fulani. Katoa nyimbo fulani. Kapata hiki na hiki, kafanya kile.
Na hiko ndio vitu ambavyo tunafuatilia, ndio vipaumbele vyetu, lakini tutakuja kuulizwa. Na katika hili Ibilisi anafurahia sana kurahisishiwa kazi yake, kwa sababu huko ndo tunakoiga, huko ndiko tunakoiga. Tunaiga mambo mbali mbali. Tunataka tuvae kama walivyovaa wao. Maskini ya Mungu hawako kwenye stara, lakini sisi tunaona wamependeza. Au watu tamani? Sio nyinyi, lakini wale wa dada wengine wa kule nje, si ndio? Eti wadada mnalala, hatuangaliagi huko kwenye simu zetu, hatutamaniagi vile walivyovaa, hatutamani vile walivyo maarufu. Tunatamani eh? Tena wakati tunatamani wala hatuangalii tunataka kuwa maarufu kupitia nini. Unajua unaweza ukawa ndio maarufu, lakini kupitia kazi gani? Uwaga tunatamani tu tuwe maarufu, tujulikane, twende na wakati, tupige hizo fashion, au sio? Tuwe makini sana jamani na hizi fashion za ibilisi. Fashion nyingi ni za ibilisi. Tujue lengo lililotuleta, tuache kuiga. Tunaiga sana sana, sio kidogo. Mbaya zaidi saizi nimeona mpaka kuna nguo inachanwa kabisa hapa, sehemu ambayo mwanamke yani ndio siri haswa hapa kwa nyuma hapa zinachanwa, huku inachanwa. Fashion, hamjaziona? Hamjaona hizo jeans? Nyie mnasemaje? Hem, tuulizane kwanza. Nyie mnaonaje fashion? Hatumuoni ibilisi kweli pale? Eh? Tunamuona ibilisi pale? Lakini si ndio tunataka kuiga kwa sababu tunaona ndo fashion. Si ndio kina Rihanna wamevaa? Au sio? Na sisi tukivaa tutaenda na wakati. Subhanallah. Sio kila jambo ni la kuiga. Na hizi ndo hasara. Hasara kubwa. Hii fashion inatudhalilisha duniani mpaka akhera. Mwanamke huna thamani. Huna. Tena usije ukajidanganya kabisa ukitembea uchi una thamani. Hauna thamani hata kwa yule mwanaume ambaye haijui dini, pia anakuona huna thamani. Utasifiwa tu ujinga, lakini huna thamani. Mwanamke yake stara bwana. Ukijistiri, mashallah, unapendeza duniani mpaka akhera. Kwanza wewe usivae kwa kumpendezeshea mtu. Wewe muangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala, jitizame kwenye kioo hapa, Mola wangu nimemfurahisha. Basi huyo ndio haswa wa kufurahishwa. Ukimfurahisha yeye umemaliza. Kila kitu chako kitanyooka kuanzia duniani mpaka akhera. Wewe mfurahishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye anatujua na yeye ndiye anajua sisi tunatakiwa kuishi katika mazingira gani kutokana na ile namna aliyotuumba. Ila sisi tunakwenda kinyume, ndio maana mengi yanatukuta, kwa sababu tunakwenda tofauti na tulivyoumbwa. Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo tunakuwa tunaiga sana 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 huku kwenye burudani. Lakini kuna mwingine anataka kuiga mpaka utembeaji. Yaani mtu anabadilisha mpaka ule utembeaji wake anaubadilisha. Namna tu ya kutembea anaibadilisha kwa sababu tu mtu fulani alimuona kwenye TV, kwenye simu anatembea hivi, ndo kashampenda sasa mwenyewe, naye anataka kutembea kama yule anavyotembea. Utembeaji wake anauona hata ufai. Hadi kuongea, mtu anaiga mpaka kuongea, nataka niongee kama fulani anavyoongea, naye aongee hivyo. Yaani mtu anajikataa kabisa. Kwa nini Mitandao ndio inayotuharibu, tunajikataa. Wakati mwingine mtu anajiona mpaka kama yeye mbaya, yule anayemuona kule kwenye mtandao ndo mzuri, anatamani awe kama yule. Wewe unaijua background yake? Unajua kapitia nini mpaka yuko hapo unamuona hapo? Mshukuru Mwenyezi Mungu hapo ulipo wewe, sema alhamdulillah. Unajua mwenzio kafanya nini mpaka yuko pale? Usitamani tamani tu, usitamani usichokijua. Kama kuna wakutamaniwa, basi mtamani mwenye ibada na tabia njema, huyo ndo tajiri, huyo ndo alofanikiwa dunia mpaka akhera. Usitamani mtu maarufu tu, kisa anaigiza, kisa anaimba, kisa sijui mwanamuziki, kisa sijui anacheza. Hapana. Mtamani mwenye ibada na tabia njema ndiye aliyefanikiwa. Mtamani mcha Mungu ndo mtamani, huyo ndo mwenye maisha. Wengine ni kuzunguka tu hapa duniani. Allah akiamua tu amri yake, basi shughuli imeisha, hamna kitu. Kwa hiyo tuna tabia za kuiga huko, tunaiga sauti, tunaiga kutembea, lakini pia tunatamani mpaka kujibadilisha. Subhanallah, kuna watu wanajibadilisha, tuwaoni? Watu wanajibadilisha kabisa. Mtu alikuwa mweusi kashakuwa Mwarabu, kashajikataa vile Allah alivyomleta. Wengine wanaenda kuongezea vitu vile vya kuongezea vile, sitaki hata kutaja. Alikuwa hana, anaenda huko, anaenda kutengeneza, yani upya, yani kama anataka jiumbe yeye, yani anaona Allah amekosea namna ya kumuumba, ana maumivu ya dunia mpaka akhera. Nakwambieni msitamani hata kuiga. Watu wana madhara, watu wanaumia, wanacheka nje. Huwezi ukautengeneza mwili wako unavyojua wewe ukabaki salama. Huwezi, huwezi, nawaambia huwezi. Mtu anacheka tu akitoka nje umuone kwamba yuko happy, lakini hakuna. Sijui kama mmenielewa ninachokizungumzia au hamjawahi kuona au kusikia. Na mtu anaenda kubadilisha umbile lake kabisa kabisa. Nikizungumzia kabisa, siwezi kutaja kabisa hapa, lakini anabadilisha umbile lake kabisa. Kuna vitu vinatolewa huku vinawekwa huku, vingine vinawekwa huku, vingine vinachukuliwa huku, vinajaziwa vingine. Hawezi kuwa salama, hawezi. Allah hakumuumba hivyo. Kuna namna ambayo Allah ametuumba miili yetu. Msije mkatamani hata kidogo, msije mkatamani hata kidogo. Jipende ulivyo, jikubali ulivyo, ni wewe huyo, ni wewe. Allah ametutofautisha sisi sote hapa ni wanadamu, lakini nikikwambia sisi sote hapa tuna tofauti. Kila mmoja kuna namna ambavyo amebarikiwa. Hata mapacha wanatofautiana, hatufanani. Sasa hivyo ambavyo hufanani, hiyo ndiyo asili yako, hiyo ndiyo signature yako, usiondoe. Jipende, jikubali wewe, msichanganyikiwe na vitu vya mtandaoni. Mabinti wengi wanachanganyikiwa na vitu vya mtandaoni, tena wanavurugikwa. Akiona anatamani, yani kwanza anaona hata shule inampotezea muda. Kuna wengine wameacha hata kusoma, anakimbilia hivi yani. Kuna maisha anayataka haraka haraka afike, ayapitie. Unakimbilia wapi? Kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda wake, namna Allah ambavyo amekupangilia. Lakini ukiangalia hivyo anavyovikimbilia ni hatari sana kwake, ila yeye hajui. Yeye anaona ndo sawa, anaona ndo umjini, umjini. Hey, madhara yake ni ya dunia mpaka akhera. Nimewambia hapa, niliwahi kuongea na darasa la watoto kabisa. Wale watoto nilizungumza nao kama marafiki zangu, nikamwambia mna ndoto gani? Mwingine akasema anataka kuimba taarabu. Ni watoto ambao walikuwa kambi, wanafundishwa namna ya kumpenda Allah, wanafundishwa Qur'ani, wanafundishwa katika njia sahihi, lakini angalia wanakaribia kumaliza na kwenda kuzungumza nao, mtu anakuambia ndoto yake anataka kuimba taarabu. Mwingine ndoto yake anataka kuwa mwanamitindo. Mwingine, yani ndoto zao zinawapeleka kule kule ambako hatoweza Kujizuia na Ibilisi. Yaani kule ambapo Ibilisi amekaa hivi, ametoa macho, anawaangalia, anawavuta. Kwa nini hatui na ndoto za kuwa mke mwema, kuwa mfanyabiashara? Mama yetu Khadija pia si alikuwa mfanyabiashara? Zipo mbona ndoto nzuri tu ambazo unajua ndoto hii haina athari na Mola wangu. Yaani hii ndoto sitamuuzi Mola wangu. Lakini sio unakuwa na ndoto ambazo unajua kabisa utamkosea Mola wako. Hapana. Toeni vichwani. Athari yake ni kubwa. Nyie hamjaingia, ndio maana hamjui. Mnazungumza na mtu ambaye nimeingia, ndio maana najua zaidi. Kubaya, msiwaze wala msipasogelee, kwa sababu ukiingia, niwape siri, ukiingia huko kutoka ni kazi, kutoka ni shughuli. Allah tu mwenyewe akusaidie. Jamani, kutoka ni ngumu. Ndio maana nawaambieni, mnataka kuwa maarufu kupitia nini? Angalia kile unachotaka wewe kuwa maarufu kupitia kitu gani? Kuna vitu vingine sio vigumu, kutoka kwake ni ngumu. Utajikuta wewe unamuasi Mwenyezi Mungu mpaka ameingia kaburini. Ni Allah tu akusaidie. Jamani, nikisema ni ngumu, mnielewe kuwa ni ngumu sana, na msije mkaona wale walioko kule hawatamani kurudi, wanatamani. Insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie, Mwenyezi Mungu aone huruma, Mwenyezi Mungu aone huruma kubwa sana, aweze kuwavuta, tuwe nao pamoja, tujisukume katika kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka mwisho wa maisha yetu. Lakini ni ngumu, na si kwa ujanja wa mtu, sio kwa ujanja wa mtu kuwa unaweza tu ukatoka. Hapana, Allah mwenyewe akusaidie. Allah awasaidie na wenzetu pia inshallah. Awasaidie na mabinti wenzenu ambao nyie mko hapa mnasikia maneno, lakini kuna mabinti wenzenu hawasikii hili neno mnalolisikia nyie, ambalo linaweza likakuweka sawa ukabadilika ukaitafuta njia yako ya haki. Kuna binti hasikii hiki unachokisikia, hasikii yeye. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, sisi tunasikia hata maneno haya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi hata nimeona hapa watu wameulizwa kuhusu Qur'ani, wengi wamenyanyua mikono. Kuna mabinti hajui hata alifu, haijui Qur'ani, hajui chochote. Kwa kama Mwenyezi Mungu amekufikisha hadi hapo ulipo, usijirejeshe nyuma. Ukianza kufuata ndoto za Ibilisi ni kujirejesha nyuma. Ibilisi anakuvuta wewe usiende kwa Allah, rudi huku, rudi huku, anakuvuta. Usikubali, songa mbele. Fanya yenye kheri, songa mbele, usirudi nyuma. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo.